Paroko namfahamu huyo kitambo tu. Huyo nimesoma naye kabisa. Eti anabisha. Eti baba,
Yaani ukisikia bangi na serikali ya vielewani ndio hivi. Hivi mheshimiwa Paroko kweli asome na nusu mtu?
Eti asome na msumu.
Eh?
Nani sumu?
Yaani eti mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina kanuni na sheria. Kuna kitu kinaitwa sensa.
Kabisa.
Sensa maana yake kujua me wangapi na ke wangapi. Hivi mheshimiwa mgeni rasmi na umati ulio hapa, jamani kweli huyu kweli katika hao watu wanaohesabiwa na huyu anaisaidia nini serikali?
Kabisa huko sawa. Eti naisaidia nini? Niangalie kwanza, cheki. Muondoko huyu. Muondoko huyu.
Kwa kweli Tanzania tuna moyo sana.
Kabisa.
Na hata vitabu vya Mungu vimesema, baba Paroko anasema anaumbwa mtu kwa mfano wetu. Uongo kweli? Haya tuulizane, huu mfano wa Mungu.
Kabisa kabisa. Haya.
Mgeni rasmi namfahamu vizuri sana sana.
Gonga gonga we baba we. Wewe.
Na hii inaweza ikawa alama ya question mark kwa waliohudhuria hapa siku hii muhimu ya mahafali. Lakini mimi namfahamu mheshimiwa mgeni rasmi, na mgeni rasmi kama huyu mnayemuona hapa, huyu ni mpangaji wangu mimi.
Hapo umeharibu. Hamna.
Naharibu vipi sasa?
Wewe mgeni rasmi mpangaji wako we.
Yaani si mimi tu, hata nyinyi wote hapa, mheshimiwa mgeni rasmi inawezekana ikawa ni mpangaji wenu.
Mimi simo.
Yaani huyu ni mpangaji wa malengo ya maendeleo ya wilaya ya Kwimba. Kwamba tunatoka wapi, tunakwenda wapi, na wapi kuna mahafali ya kidini bila kujali rangi wala kabila. Piga makofi asiyepiga makofi mke wangu. Msinielewe vibaya, yaani asiyepiga makofi mke wangu hayupo leo kwenye mahafali. Ehe.